Leo nakuletea movie ambayo ndani yake kuna huzuni na masikitiko mengi sana. Basi kama wewe ni mpenzi wa kutoa machozi, movie hii inakufaa sana. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare. Movie inaanza kwa kuonyesha watu wakiwa mitaani wanateseka kweli, kwa sababu hali ya maisha ilikuwa imebadilika sana na kuwa mbaya mno, na kukawa na upungufu wa mahitaji ile mbaya. Serikali ikaamua sasa kuanza kuua watu, wakaanza kuua wazee, baadaye bado hali ikawa mbaya, wakaamua waue wanawake wenye mimba pamoja na watoto. Lakini kuna baadhi ya nchi kadhaa ambazo angalau zilikuwa zinajiweza kimaisha na watu wengi sana walikuwa wanakimbilia nchi hizo sasa. Na miongoni mwao kulikuwa kuna Nico pamoja na Mia mkewe. Sasa wakawa wamemlipa mtu ili aweze kuwasaidia na wao, akaanza kuwapitisha sehemu za makontena nini, anaenda nao huku na kule huku na kule. Wakiona mwanga wa helikopta wanajificha ili polisi wasiwaone. Na kila walipofika sasa walikuwa wanatakiwa kulipa hela. Baadaye wakawa wameishiwa hela zote, wamebakisha pete zao za ndoa, ikabidi watoe hata hiyo yani, ili waweze kufanikiwa tu. Wakawa wamefanikiwa kuingia kwenye kontena la trailer moja hivi, ambamo humo ndani kulikuwa kuna watu wengi sana, walikuwa wanawake na pamoja na watoto. Na mkewe kwa sababu ya ujauzito wake alikuwa amejificha na kitambaa, amebana kabisa tumbo, na alikuwa na wasiwasi sasa kwamba mtoto hajacheza muda mrefu, ikabidi afungue na kutoa kile kitambaa. Akatoa chocolate ili wale, lakini Nico akamwambia kwamba hapana, tutakula tukifika kwa ajili ya kusherehekea. Mia roho ilimuuma sana kwa sababu walikuwa wamemwacha mtoto wao wa kwanza ambaye alichukuliwa na polisi. Sasa huku akamebaki yeye na ujauzito wake pamoja na mumewe. Baada ya safari ya muda mrefu sana, gari ikawa imesimama bwana. Walipofungua milango, watu wengi wakaingia mle ndani kwa haraka, kukawa kumejazana sana. Na wale wasafirishaji sasa wakasema, humu ndani tutaacha watoto pamoja na wanawake, wanaume wote mtatoka mtaenda kwenye trailer lingine, ili kuwapa nafasi wanawake zaidi kwenye hilo trailer. Nico akajaribu kuwaelezea kwamba jamani, mimi niko na mke wangu, naomba mniache, mke wangu ni mjamzito. Wakasema hakuna, haiwezekani, wakamchomoa mle ndani. Basi mkewe kana anachungulia kupitia kwenye kitundu cha kontena kumwangalia mumewe akiingia kwenye kontena lingine. Basi ikabidi waanze kuwasiliana kupitia simu. Nico akamwambia usijali, tutakutana huko mbele, maana haya magari yote yanaenda upande mmoja. Mia akaamua kuzima simu yake ili kulinda betri. Akiwa anachungulia kwenye kitundu bwana, anaona watu wanavyoteseka huko nje, yani wanapigwa na polisi, wanauliwa kimbembe. Sasa walipofika kwenye checkpoint, gari ikasimamishwa bwana. Polisi wakaingia kuanza kukagua gari, lakini kwa muda huo polisi hawakuona chochote kwa sababu wale wasafirishaji walikuwa wametengeneza ukuta feki ambao watu walikuwa nyuma ya ule ukuta. Sasa kiongozi wa wale wanajeshi sasa akaona kama kuna kamchezo, mbona ile container refu alafu ukiingia ndani linakuwa fupi? Akaanza kupiga kelele na kusema, nyie tokeni huko mlikojificha haraka sana. Mia kusikia vile bwana, akapanda juu ya kreti moja na kujificha huko kwa uoga. Mwanamke mmoja bwana akafungua mlango, basi yule kiongozi wa wanajeshi akachukua bastola yake na kumtungua yule mwanamke. Wakaanza kuwamiminia mashine wanawake wote waliokuwa mle ndani ya kontena bwana. Akabaki mtoto na yeye bila hata huruma, wakammiminia risasi za kutosha. Akawa amebaki Mia peke yake kwa sababu hawakumuona. Mia akamtumia message mumewe kwamba jifiche, kuna checkpoint. Lakini baadaye akawa amefanikiwa kufika mpaka bandarini na kontena lake likabebwa moja kwa moja mpaka kuweka kwenye meli. Na muda huo Mia akachukua simu yake na kuanza kumpigia mumewe. Mumewe akawa hapokei kabisa simu, kitu kilichomfanya Mia aogope sana. Na wakati huo sasa alikuwa amebaki peke yake kwenye hilo kontena. Basi muda huo akaamua kuchill na kulala sasa, angalau apumzike. Baadaye akaja kuamshwa na mavurugu ya baharini kwa sababu bahari ilikuwa imechafuka vibaya mno. Kuchungulia nje anaona yani kinachoendelea si poa, na ile vurugu ilimfanya Mia agongwe gongwe vibaya mno, akawa anapiga kelele kuomba msaada, lakini kulikuwa hakuna msaada wowote. Baadaye alikuwa amezimia bwana. Ile anaamka sasa anakuta maji yamejaa ndani ya kontena. Anavyochungulia kwenye vile vitundu anaona kwamba wamepata ajali na kontena lake liko kwenye maji sasa, na anaona makontena mengine kwa mbali. Mia akapaniki ile mbaya, akatoa simu yake ili ampigie Nico, lakini simu ikawa imevunjika kioo vibaya vibaya. Alikuwa na kitochi bwana, akakitoa na hicho kitochi, lakini amesahau password, na akaangalia mtoto wake akaona yuko poa. Sasa ikabidi aanze kufungua makreti yaliyokuwa ndani ya kontena bwana, ili ajue ni kitu gani ambacho kitamsaidia sasa kuishi humu ndani. Lakini akiangalia makontena yote yalikuwa hayana vitu vya maana. Kulikuwa kuna TV, kuna vikontena vidogo vidogo, earphone, na jingine akakuta lina masweta mengi sana. Akachukua sweta moja na kuvaa. Baadaye akaanza kuzunguka na kuangalia vitu muhimu ambavyo anaweza kavitumia. Akachukua tape, akachukua kisu, akaanza kuchukua ile tape na kubandika kuweka alama ya maji yalipoishia. Akati anaendelea na shughuli zake akasikia kelele nje bwana, watu wakilia. Ili anachungulia anaona kontena liko karibu yake, kumbe na lenyewe lilikuwa lina watu ndani. Oya, akachukua simu na kuanza kumpigia Nico, lakini Nico wala alikuwa hapokei simu. Mia anapiga kelele aisee, kuambia jamani kuna mtu humu, Lakini hakuna hata mtu aliyemsikia, na lile kontena sasa likawa limezama bwana. Baada ya siku kadhaa kupita, Mia sasa amechanganyikiwa na hajui cha kufanya, maana Niko hata simu yake pia hapokei. Mia akaamua kujimaliza sasa, akachukua kisu ili ajichinje, lakini muda huo mtoto akacheza tumboni, akasema siwezi kujiua ise, acha niishi kwa ajili ya mwanangu. Muda fulani wakati Mia amepumzika, akaona kuna kreti lilikuwa juu linaning'inia limeanguka, na hapo maji ghafla akaanza kujaa. Oya, ili anashtuka, kumbe alikuwa ndotoni bwana. Na alivyoamka sasa akuta maji yameongezeka sasa, yamepanda, na basi akaamua kuanza kuziba vijitundu vilivyokuwa ndani ya kontena ili angalau maji yasiingie. Anachukua raba hivi, mpira, anaziba vile vitundu. Na mle kulikuwa kuna bomba fulani hivi, akalichukua akaliingiza kwenye tundu moja la juu, akanachota maji anamwaga, na akachukua makreti mawili ambayo akatengeneza kama kitanda, sehemu ambapo angalau anaweza kulala. Akachukua tape akaweka sehemu fulani kwamba maji yakifika hapa mimi nitakuwa siwezi kabisa kuishi, nijue nini nacho kwenda kukifanya. Na akawa ameandika siku kwamba maji yakifika hapa nimekaa siku ngapi sasa. Na hapo akaangalia vitu gani ambavyo yuko navyo, akaangalia vyakula, maji, na akapata mashine ya kutobolea ile na kiberiti cha moto nini na vitu vingine vingine kadhaa pale ambavyo akavikusanya kwa ajili ya kumsaidia. Baadaye simu ikaita bwana, akapokea, kumbe alikuwa Niko bwana. Akafurahi mno kusikia sauti ya mumewe, na hapo akamwambia kwamba mimi sikuingia kwenye meli, maana dereva alituacha sehemu bwana, akawa ametuacha na yeye amesema sasa wewe endelea tu na safari, mimi nitakukuta mbele kwa mbele. Mkewe akamwambia hapana, tumepata ajali, meli imezama. Niko akamwambia tulia, wewe save betri tu, mimi nakuja, nitakuja kukuokoa. Na baada ya kumaliza kuongea bwana, akaanza kujisikia uchungu. Uchungu kaanza kumbana bwana. Ile anachungulia nje anaona kuna bonge la storm, yani mvua la maana linaanza kuja kunyesha. Na uchungu kaendelea kumbana zaidi. Oya, ile storm ikaja aisee, bahari ilichafukwa vibaya mno, na huku yeye uchungu ukiendelea kumbana vibaya mno, maji yakaanza kujaa zaidi kwenye kontena. Vile hali inazidi kuwa mbaya, simu yake kaita, ile anataka kupokea bwana, ikaangukia kwenye maji. Da, balaa tupu yani. Sasa Mia ikabidi ajishikilie sasa kwenye kontena, akakamua bwana mpaka akajifungua mtoto wa kiume. Mia alikuwa na roho ngumu mno. Mia akamchukua mtoto wake na kumweka kifuani bwana, akaanza kumbembeleza pale ili anyamaze. Ilipofika asubuhi sasa, kondo la uzazi likamtoka bwana, akalichukua akaliweka kwenye kontena kidogo. Mtoto akawa analia sana, akamchukua akamweka sehemu bwana, na Mia akanywa maji pamoja na vyakula vilivyokuwa mle, akala kidogo bwana. Mtoto lakini alikuwa analia vibaya mno, alikuwa hanyamazi hata afanyeje. Wakati Mia anaendelea kufikiria nini atafanya bwana, ghafla idea ikamjia kwamba akate kontena, angalau atoke juu ya kontena, mtoto akipata jua angalau anaweza akanyamaza. Alivyoanza kukata sasa, lakini bado mtoto akaanza kulia. Mia ikabidi atoke amchukue mtoto aanze kumbembeleza. Akambembeleza we, mtoto analia vibaya mno, hataki hata kuelewa. Na muda wote huo maziwa hata yalikuwa yamtoki. Akamlazimisha mtoto kumnyonyesha, angalau sasa maziwa kidogo yakatoka, mtoto akatulia. Na Mia alikuwa na njaa mno, ikabidi ale tu amalize chakula chote kilichokuwepo yani. Akarudi kwenda kutoboa, akatoboa we mpaka beti likaisha sasa. Akachukua simu yake kwa sababu ilikuwa imeshakauka, akaingiza sim card, akajaribu kuiwasha na nini, anatoa password hawezi kwa sababu kioo kimepasuka. Mia alikasirika mno, akaanza kurusharusha vitu ovyo kwa hasira yani. Sasa akachukua kile kisu bwana, akaanza kukata lile kontena kwa kutumia kisu. Anakata, anajiumiza mkono, mkono umeumia vibaya mno, na akawa ameishiwa nguvu sana, hawezi kumnyonyesha mtoto, hawezi kufanya chochote yani. Kwa sababu ya njaa, Mia kabidi bwana aamue kufanya kitu cha ajabu. Akaamua kula kondo lake la uzazi angalau aweze kuishi yani. Usiku ule sasa Mia akiwa ametulia, mara papa anatokea, anaanza kupiga kontena bwana. Baada ya papa kupiga kontena, mtoto anaanza kulia tena. Mia anakasirika, anaanza kupiga kontena, alipiga ngumi kontena bwana kwa hasira yani. Siku iliyofuata asubuhi, Mia akachukua tena kisu kuendelea kukata bwana. Akakata mpaka kisu chenyewe kikakatika sasa. Na hapo akanywa maji yote yaliyobaki bwana. Mia alikuwa amechoka sana. Kwa ule uchovu aliokuwa nao sasa, akawa amezimia bwana. Akati amezimia, ndoto ikamjia. Mtoto wake yule wa kike amekuja, anamrushia kikaratasi, anamwambia, anamlaumu, kwa nini umeniacha? Wewe ni muuaji. Lakini mume wake anatokea na kumwambia, halikuwa kosa lako mke wangu. Basi baadaye anazinduka kutoka kwenye kuzimia kwake sasa. Na hapo alijisikia angalau vizuri kwa sababu mvua ilikuwa inanyesha sasa. Maji fresh ya mvua yakawa yanatoka, kanywa yale maji nini na kuanza kukinga mengine kwenye vile vikontena, angalau asiishiwe maji kabisa, maana maji ya chumvi ni balaa. Baadaye akapata idea bwana. Baada ya kukata muda mrefu, akachukua kamba akaingiza kwenye kile kipande alichokata, akakivuta chini, na hapo ndipo alipogundua kwamba hakuna kontena lolote karibu yake, amebaki yeye peke yake bwana. Mia akamchukua mwanae wakakaa juu pale, angalau wakawa wanaotea jua sasa. Kuna vinguonguo vichafu vichafu nini akavichukua akavitupia pembeni kwenye Maji, na hiyo ilifanya samaki wengi sana waje karibu pale. Mia akaamua kutengeneza mtego wa samaki, akawa anawachoma, lakini hajapata samaki hata mmoja baada ya kujaribu kwa muda mrefu sana, na alikuwa na njaa mno na hajala kwa siku kadhaa. Baada ya kukata tamaa kushika samaki, akaona ndege inapita angani bwana. Akakimbia ndani kwenda kuchukua kioo angalau awamulike ili waone kama kuna mtu pale chini bwana. Lakini akati anapandisha kurudi kutoka kuchukua kioo ndani, akajikwangua mguu wake na lile bati, yani likawa limemkata vibaya mno. Akiwa na maumivu makali bwana, akachukua kioo na kumulika kwa watu wa ndege wale, lakini wala hakupata response yoyote kutoka kwenye ndege. Alipata maumivu makali sana, akarudi ndani ya container bwana. Ikabidi sasa achukue waya na kuanza kujishona. Alijisikia maumivu makali sana kwa sababu mle ndani ya container kulikuwa kuna pombe. Ikabidi achukue pombe na kujimiminia pale angalau asije akapata bakteria kwenye kidonda chake. Na sasa akapata idea nyingine baada ya kuona zile earphone kibao, akaziunganisha ili atengeneze neti ya kushikia samaki bwana. Na hapo sasa angalau akafanikiwa kukamata samaki bwana. Alimla samaki mbichi mbichi na alijitahidi kukamata samaki wengi sana kipindi hiko. Wengine akawahifadhi ndani ya container kwa ajili ya chakula cha baadaye bwana. Baadaye akachukua diary na kuanza kuandika andika kwenye makaratasi, alafu anaweka kwenye vile vikontainer vidogo vidogo ili watu wakija kuviona huko mbele wajue kwamba kuna mtu sehemu alipata ajali na meli na aje apate msaada. Baadaye sasa akatoa picha zake zote na kuanza kumuonyesha mtoto bwana kwamba hawa ndio ndugu zako, na akaamua kumpa mtoto jina la Noah, ambalo hilo jina baba yake alisuggest kwamba mtoto akizaliwa ataitwa Noah, na akamuonyesha picha za dada yake kwamba oya, huyu ndo dada yako ambaye amechukuliwa na wanajeshi, atakuwa ameshakufa tayari. Usiku ule sasa Mia akamwona mtoto wake anapata baridi sana, akachukua pombe kali moja na kile kiberiti akawasha moto angalau ampempe joto mtoto. Usiku ule sasa Mia akasikia simu yake inaita bwana, akafurahi kweli yani, akapokea simu. Alikuwa mumewe Niko, lakini Niko akampa habari mbaya kwamba aliiba boti na wanajeshi wakamuona bwana, lakini wakampiga risasi na hali yake ni mbaya sana na hana uhakika kwamba anaweza kuishi. Akaambia, tafadhali ninaomba umtunze huyo mtoto. Lile jambo lilimfanya Mia alie sana, akalia mno kwa sababu alitegemea kwamba mumewe angeweza kuokoka pamoja na yeye yani. Mia akachukua simu na kumwekea mtoto wake ili aongee na baba yake kwa mara ya mwisho. Baada ya muda mrefu sana kukaa mle kwenye lile kontena, sasa ikawa imeshafika siku ya 26 na kontena linazidi kuzama. Mia akaanza kufikiria namna gani afanye ili aweze kuokoa maisha ya mtoto wake. Lakini baadaye Mia akawa ameamua kutengeneza boti sasa kwa kutumia vile viplastiki vile pamoja na libao fulani ambalo lilikuwepo mle ndani ya kontena. Wakati anaendelea harakati zake bwana, ndege akatua pale, kitu kilichomfanya apate furaha sana kwa kujua kwamba yupo karibu na nchi kavu. Baada ya kutengeneza boti yake sasa Mia akaamua kuondoka, lakini sasa akaamua kwenda ndani na kontena kuchukua baadhi ya vitu vyake vya mwisho bwana. Basi ile amesogea mbele kidogo, kontena likatikisika na kile kiboti alichokuwa amekitengeneza ambacho ndani yake mtoto wake alikuwemo sasa kikaingia kwenye maji. Mia akiwa chini sasa kule, makamba kamba yakawa yamemshika mguu wake, akaanza kuhangaika kujitoa, akapambana pale akatoka bwana. Alivyotoka hamuoni mtoto wake Noah, maana Noah alikuwa ameshaondoka na kile kiboti. Alichanganyikiwa sana, lakini baadaye Noah maji akamlukia bwana, akaanza kulia. Hapo Mia akawa amejua mtoto yuko upande gani, akamfuata, wakakutana bwana. Da, shukuriwe Mungu, angalau sasa furaha yake ikawa imerudi. Ilipofika asubuhi sasa, Mia alikuwa amechoka sana, akachukua samaki na kuwatupa baharini wale waliokuwa wamekufa kufa. Ndege wengi sana wakawa wamesogea ili waje wale wale samaki, na alifanya hivyo ili kuonyesha watu kwamba wajue kuna mtu pale, na Mungu si Athumani aisee. Kumbe kulikuwa kuna boti karibu yao bwana, wakawaona wale ndege, na ukiona ndege ukiwa baharini unajua kabisa pale kuna mzoga. Ikabidi sasa wale wenye boti wasogee kwenda kuangalia kuna nini pale. Walipofika kuta kuna kiboti kidogo ambacho ndani yake kuna mtoto bwana, lakini hapo hapo kulikuwa kuna kamba ambayo imeunganishwa na kile kiboti. Wakaanza kuivuta bwana. Walivyoivuta wakakuta mtu anatokea, wakamuokoa Mia, wakampa huduma ya kwanza pale, wakamsaidia akatoka. Baada ya kuokolewa sasa, Mia alianza kulia kwa furaha. Tafadhali usisahau kusubscribe.